Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba wakati tunashughulikia changamoto hii ya maji, mradi wa Kigamboni ufanyiwe uharaka, kwa sababu yeye mwenyewe ameidhinisha bilioni 23 kukamilisha huu mradi. Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Rais kwamba serikali yake inawajali wananchi, na upungufu wa maji chanzo chake kama tulivyosema ni mvua, lakini pia hatua za haraka ni kuona kwamba tunapunguza makali ya mgao wa maji, na mradi huu wa Kigamboni ambao ukikamilika wote utachangia kuongeza maji kwa wilaya ya Kigamboni na katikati ya jiji kwa lita milioni 70. Kwa hiyo tunao furaha. Nimewasha pale kuonyesha kwamba maji yanakuja, yamekuja kwenye hili tenki kubwa lenye uwezo wa lita milioni 15. Kwa hiyo mradi wote, visima vyote na vimeshakamilika. Swala ni bomba tu kiasi kidogo kwenda kuconnect na kwa ajili ya kupeleka mjini. Kazi hii itakamilika Jumatatu au Jumanne. Maelekezo yangu ni kwamba kuanzia leo tufanye kazi usiku na mchana, na mkandarasi aliyeko hapa afanye kazi hiyo ili tuendane na matumaini tuliyoyatoa. Maji yaanze kuingia mjini katika maeneo ya wilaya ya Ilala na Kigamboni, kutakuwa tatizo limepungua kwa kiasi kikubwa sana. Wapongeze DAWASA, bodi, mwenyekiti na wenzako kwa kazi kubwa mlioifanya. Mimi nimekuwa naibu waziri wa maji. Hivi visima vimeanza kuchimbwa na Serengeti, niko naibu waziri wa maji. Lakini leo mmethibitisha kwamba nyie ni bodi ambayo mnaweza kusimamia na tunaona matokeo yake. Nimevisubiria sana visima hivi kwa muda mrefu nikiwa naibu waziri wa maji. Lakini nimpongeze rais aliyeongeza nguvu ya kutoa fedha bilioni 23, sasa mradi huu unakamilika. Niwaombe sana, kuanzia sasa tujielekeze kuhakikisha maji yote yanayotoka Kigamboni lita milioni 70 yanaingia mjini kuanzia Jumatatu au Jumanne. Niwahakikishie wananchi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaendelea kuchukua hatua. Mchakato wa kumpata mkandarasi wa kujenga bawa la Kidunda ambalo litakuwa ndo hitimisho la tatizo, kwa sababu maji yatakusanywa hapo ya muda mrefu, tayari ameshapatikana na wakati wowote ataanza kazi. Hapo tukitoka hapo, mvua zikinyesha, maji yatahifadhiwa katika bwawa la Kidunda. Yatakapopungua katika mfumo wa kawaida wa kutiririka, basi yatafunguliwa yale maji na muda wote utakuwa na maji. Na hiyo ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais kwamba mradi ule nao umechukua muda mrefu, hatimaye katika uongozi wake ameamua jambo hili lifike mwisho, na wakati wowote mkandarasi atatia saini na DAWASA na mradi ule utekelezwe. Kwa hiyo niwaombe sana bodi ya DAWASA, pamoja na mafanikio haya kwa hili la leo, sisi tuendelee kuwa kwa karibu sana kusimamia, kwa sababu ahadi ni deni. Nategemea Jumanne nikute tu maji yanatoka na wananchi huku Kigamboni, na hatimaye tunaona kule mgao huo umepungua na makali haya yamepungua.